Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsani min yawmin hadha ila yawmiddin. Ndugu zangu Waislamu, leo ningelipenda kukumbusha na kuwakanya wale ambao kwamba wamechukua ardhi za watu katika njia ambayo kwamba ni ya dhulma, wale ambao kwamba wanaokalia majumba ambao kwamba wanajua kwamba si yao, wale ambao kwamba wanajua wamejenga katika ardhi ambao kwamba wanajua kwamba ardhi si zao, ima wamebadilisha makaratasi, ima wamefanya chochote ambacho kwamba walichokifanya, wajue kwamba hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analolichukia sana. Ndio hadithi iliyopokewa na Sa'id bin Zaid radhiallahu anhu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, sema man iqtata'a shibran, man iqtata'a shibran, subhanallah, dhulma, yeyote ambaye kwamba atakayechukua katika ardhi ya mtu shubiri moja, yani saizi hii hapa mpaka hapa, dhulma, akachukua ile ardhi katika njia ambayo kwamba ni ya dhulma, nini atakachokipata? Tawaqahu Allahu iyyahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamfunga nayo ile ardhi mtu kama huyu katika shingo yake, atambebesha Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama, siku ya kiyama, min sab'i ardhin, mpaka katika ardhi saba. Sababu ya nini? Shubiri. Bal hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala amemlaani yoyote ambaye kwamba atakayebadilisha mipaka. Anajua kwamba ardhi yangu inafika hapa, anajua kabisa kwamba hii si ardhi yangu, akachukua na akafanya ya kufanya ikaonekana kama ni yake, mtu kama huyu ana laana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wale aslafu na wema waliotangulia walikuwa wanahadhari sana, wana hofu sana na ardhi za watu, mpaka ifikie hadi, ifikie wakati Sayyidina Umar aitwe katika ugomvi uliopatikana baina ya watu wawili kwa sababu ya kutaka kusahisha mipaka. Leo Sayyidina Umar akitoka katika ardhi hii, katika shamba la kwanza, akiingia shamba la pili, achukue viatu vyake avipiganishe, avigonganishe, ili ule mchanga aliobeba katika ardhi ya kwanza ubakie kule kule. Akiingia katika ardhi hii ya pili, awe hakuna haki yote ambayo kwamba aliyoitoa huku kwenda huku. Akiulizwa kwa nini, asema siku ya kiyama naogopa nisiende nikaulizwa na Allah tabaraka wa taala, kwa nini ulitoa mchanga wa ardhini nikaupeleka ardhini. Leo unakwenda kuchukua maekari ya maardhi, leo wewe unakwenda kudhulumu watu ardhi zao bila wasiwasi wote, bila hofu yote, na mpaka leo bado unakalia katika nyumba au katika ardhi ambazo kwamba unajua kabisa kwamba si haki yako. Wallahi, muogope Allah tabaraka wa taala, regesha ardhi ambayo kwamba ulichukua katika njia ya dhulma, kwa sababu itafika siku kama Allah alivyosifu, yauman la yanfa'u fihi malun wala banun, siku ambayo kwamba mali yako watoto wako hawatakusaidia illa man atallaha biqalbin salim. Regesha ardhi za watu, regesha haki za watu kabla siku ambayo kwamba haijafika, siku ambayo kwamba haitakufalia tena mali wala watoto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.